Kanisa Katoliki Parokia ya Moyo Safi wa Bikira Maria Wete, Padri Paul Maliya, wakati wa misa takatifu ya maadhimisho ya Dominika ya Pentekoste, ambapo amesema ni vyema waumini kutambua na kutumia karama zao kufanya kazi kwa bidii.
Kila mtu amepewa karama yake, amepewa uwezo wake. Hakuna mwanadamu ambaye ameumbwa mtupu, hana cha kutoa au cha kupokea. Hakuna. Ndio maana katika maisha tunategemezana. Ninakuhitaji wewe na wewe unanihitaji mimi, ili kipaji na karama yako viweze kujenga ulimwengu uwe mahali pema na pazuri pa kuishi. Hakuna mtu hata mmoja anayeweza kujenga jumuiya peke yake.
Katika hatua nyingine, Padri Maliya amewahimiza waumini wote kuendelea kuchukua tahadhari ya kujikinga na maradhi ya kuambukiza.
Na tuendelee pia kumwomba sasa Roho Mtakatifu ili atupe nguvu, atuimarishe, atulinde na atukinge na janga hili la korona ambalo halijapata jibu. Na uzuri au ubaya, korona imetufanya tukasahau magonjwa mengine.
Nao baadhi ya waumini wamesema mahubiri ya Dominika ya Pentekoste yamekuja kuwakumbusha swala la uwajibikaji, ikiwa ni pamoja na kufanya kazi kwa bidii.
Ukiangalia swala zima la uvivu ni changamoto kubwa sana kwenye jamii tunazoishi. Kwa hiyo somo la leo limerandana zaidi na jamii tunazoishi nazo, au sisi wenyewe kama waumini wa kanisa hili hapa tunashindwa kufanya baadhi ya vitu kulingana na uvivu, changamoto ya uvivu.
Maadhimisho ya sikukuu ya Pentekoste huadhimishwa na Kanisa Katoliki baada ya kutimia siku 50 za ufufuko wa Yesu.